Stori kubwa usiku wa kuamkia leo ilikuwa inawahusu mashabiki wa Simba sambamba na msanii wa muziki wa Singeli hapa nchini kwetu Tanzania, Dulla Makabila. Tunafahamu kwamba ifikapo tarehe 3 mwezi Agosti mwaka 2024 ni siku ya Simba Day. Wenye nchi watakutana pale katika dimba la Benjamin William Mkapa kusherehekea siku yao katika kufungua msimu mpya wa 2024 2025, ambapo pia kuna listi ya wasanii mbalimbali ambao ilitolewa. Kimsingi ni kwamba wasanii hao watahusika kwenye moja na mbili katika kutoa burudani hapo tarehe 3 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Miongoni mwa wasanii ambao waliweka katika listi ile ni pamoja na msanii wa Singeli Dulla Makabila. Sasa siku za nyuma hivi Dulla Makabila alishawahi kutoa kauli mbele ya vyombo vya habari akisema kwamba yeye haipendi kabisa Simba Sports Club, and then kwamba ikiwekwa timu ya wagonjwa kutoka Muhimbili na timu ya Simba Sports Club, yeye moja kwa moja mapenzi yake yatakuwa katika timu ya wagonjwa, kwa maana kwamba sapoti na kila kitu atakipeleka kwenye timu ya wagonjwa, kitu ambacho kilitafsiriwa vibaya sana na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya timu ya burudani ambayo inaandaa pia, au tuseme kwamba kamati ya burudani ambayo inaandaa tamasha hilo kubwa la Simba Day walimweka Dulla Makabila kama miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza siku hiyo. Sasa watu walikuja ku raise na kusema kwamba hawamtaki, hawamtaki, hawamtaki Dulla Makabila. Kuna video clip hii hapa inamuonesha Dulla Makabila pamoja na wasanii wengine akiwemo Alikiba, Lulu Diva, Peter Msechu, Juma Nature. Wasanii wapo wengi sana na inaonekana pia wapo katika usafiri wa treni ya SGR, kwa maana kwamba standard gauge. Na sijajua sasa wanaelekea wapi, lakini kuna caption hapa ambayo ameiandika Alikiba kupitia mtandao wake wa Instagram sambamba na kushare video hii. Ameandika kwamba my first SGR experience with Mama Samia Suluhu Hassan, then ikaweka hashtag King Kiba. Katika maelezo ambayo wanazungumza hapa, moja kwa moja wasanii wenzake wanamwambia Dulla Makabila kwamba awaombe msamaha wanachama pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club. Anachokijibu hapa Dulla ni kuomba msamaha, lakini pia design fulani hivi kama wanataniana kwamba mbona wanamtreat kama sio msanii mwenzao. Ni kama vile wasanii wenzake pia wamevaa vazi la mashabiki wa Simba la kumkataa pia Dulla Makabila. Unaweza kuwasikiliza hapa venye wanaongea.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba. Ni mambo ya pombe tu. Siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka tu tunajua huko.
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Jua umefika natafuta ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha mkavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Haya, huyu mtu wako unaombaje msamaha kihivi, yani kirahisi namna hii?
Haitakiwa maanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Kama ni treat kama msanii mwenzenu.
Ulisema nini?
Yaani mnanitreat kama sio msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyosema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini? Rudia.
Lakini pia ukija kwenye upande wa comments, wadau mbalimbali pia wamekuja kutoa maoni yao kufuatia hii video ambayo ameipandisha hapa Alikiba kupitia mtandao wake wa Instagram. Miongoni mwa wadau ambao pia wamekuwa ni wapo active sana kwenye upande wa comments kwa mastaa mbalimbali pamoja na page zile kubwa za Instagram ni pamoja na mwanetu Cox Dawa Yao. Yeye ameandika kwamba mimi sijui nitapanda lini hilo treni. Leo nilitaka kuja hapo lakini nikaona bila connection naweza panda kiberenge. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mwanetu mwingine ameandika hivi, wasanii sasa hivi ndo wawakilishi wetu, si raia na sio wabunge nini? Maana naona kila sehemu alipo rais na wao lazima wapo kula kodi zetu. Niwekeni wazi nijue, au wanakuwa wanaenda bure kwa kujitolea? Huyu mdau mwingine amekuja kuuliza hapa kwa sababu ameshuhudia wasanii wengi wakiwa wameambatana na Mheshimiwa Rais katika treni ya kisasa ya umeme ya SGR. Lakini kuna mwingine ameandika kwamba Dulla anachekesha hata asipocheka. Huyu mwingine huyo. Lakini mwingine amemwandikia hapa, hii ni comment moja kwa moja na Musa Alikiba, ameandika kwamba King upo vizuri, inabidi uhamie Man United ili ukamilishe uking wako. Inaonekana huyu ni mdau pia wa Simba, lakini pia ni shabiki wa Manchester United.
Maoni ni mengi kweli kufuatia hiki ambacho kinaendelea kati ya mashabiki wa Simba pamoja na Dulla Makabila. Kuna mwingine huyu hapa ameandika hatumtaki huyo, kuonesha msisitizo kwamba Dulla Makabila aliwakosea na hawataki kabisa kumsikia wala kumuona siku ya Simba Day pale Benjamin William Mkapa. Maoni yako ni nini pia kufuatia sakata hili la Dulla Makabila pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club? Sambamba na hilo, Dulla tayari ameshaomba msamaha na tayari pia ameshaingia studio kuandaa wimbo maalum kwa ajili ya siku hiyo ya Simba Day. Sasa vuta nikuvute hapa na pale kati ya mashabiki pamoja na yeye ndio kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Nikaona sio case nikusogezee pia na hichi ambacho kinaendelea kupitia Instagram page ya Alikiba inamuonesha Dulla Makabila pia akiomba msamaha live katika video clip hii ambayo inaonyesha hapo. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na ni VOT and TikTok hapa VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Afu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.